Leo ITEL Tanzania tumetembelea shule ya msingi Ubungo NHC. Na lengo limekuwa ni moja kwa ajili ya kuweza kutia nguvu ya katika elimu, kuweza kuongeza jitihada katika serikali. Tunajua serikali kwamba inafanya jitihada nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba shule au elimu inasonga mbele. Serikali inaweza kujenga miundombinu kama madarasa, lakini kutokana na ongezeko la wanafunzi kuwa wengi, basi kuna miundombinu mingine ambayo inahitajika. Na kwa hivyo ITEL tumeona kwamba ni vyema tukatembelea shule ya Ubungo National Housing kwa ajili ya kutoa vifaa mbalimbali vya masomo, lakini pia kuwasaidia wanafunzi ambao wanatoka mazingira magumu au wanaotoka kwa familia zenye kipato cha chini, kutoa vifaa mbalimbali kama mabegi, madaftari, kalamu na vitu vinginevyo. Kutokana na umuhimu wa elimu, ITEL Tanzania na ITEL kwa ujumla tulishaanza shughuli hizi za kuweza kurudisha fadhila kwa jamii tangu mwaka 2003, na lengo kubwa ni kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa wanafunzi, na tumekuwa tukienda kwa kauli mbiu ambayo inasema love always on. Kama mnaweza kuona pia hata kwenye mashelfu yetu ya leo yameandikwa hivyo. Kwa hiyo kauli mbiu ya love always on ni upendo usiozimika. Siku zote tunatazama jamii, kuweza kuisaidia jamii, na tunapenda kuwa karibu sana na jamii kwa ajili ya kuhakikisha zaidi katika sekta ya elimu inakwenda mbele. Na lengo la ITEL ni kuweza kuendeleza elimu kupitia mpango maalum ambao tumeuanzisha unaitwa The Wandering Libraries Project. Wandering Libraries Project ni mpango ambao tumekuwa tukitengeneza library, maktaba ndogo ndogo za kuweza kuwasaidia wanafunzi kujisomea. Na kupitia mpango huu lengo letu kwa muda wa miaka 3 ijayo ni kuhakikisha kwamba tunafikia shule zaidi ya 10,000 katika bara la Afrika. Popote ambapo ITEL ipo, basi lengo letu ni kuweza kufikia zaidi ya shule 10,000 kwa bara la Afrika.
Na hili zoezi haliishii hapa tu. Hili zoezi kwa Tanzania tumeligawanya katika zoni 4. Na zoni hizo ni zoni ya Dar es Salaam ambayo ni mikoa yote ambayo iko kanda ya mashariki, nikimaanisha Pwani, Morogoro na sehemu nyingine ambazo ziko karibu na Dar es Salaam. Pia zoezi hili linaendelea, pia tutaendelea Arusha, ambayo pia Arusha tumegawa kama ile ni kanda ambayo ina mikoa Babati, Amini Manyara, tuna mikoa ya Moshi, Kilimanjaro na mikoa mingine ambayo inazunguka karibu na Arusha. Ila zoezi hili pia litaenda Mwanza, kanda ya Ziwa. Mikoa yote ambayo iko kanda ya Ziwa pia nayo itahakikisha tunafikia shule mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hili zoezi ambalo ITEL wamelianzisha linafika shule ambazo zina mahitaji maalum kwa ajili ya kuhakikisha elimu inawafikia watoto kwa kiwango kile ambacho serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba elimu inapatikana katika ubora ule ambao unahitajika.
Ndugu ITEL Tanzania, tunashukuru sana kwa moyo wenu huu ambao mmetembelea shuleni kwetu hapa kwa ajili ya vijana wetu hawa ambao wana matatizo, wana changamoto za makazi na changamoto mbalimbali kwa masuala ya kujifunzaji. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mmetupatia msaada hii ambayo ni kubwa katika Dar es Salaam tuchagua sisi kama tunafaa zaidi kwamba tupatie. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu vifaa hivi vitawasaidia watoto wetu hawa wapo shuleni na wengine walikuwa na shida za vifaa hivyo, mabegi na nini ambayo wamepatia, naomba watasoma kwa moyo wa juhudi zaidi, na ni kitu ambacho mmewekeza kwao kwamba hamjapoteza, mmewekeza kwao, kitawasaidia kweli kweli. Mtakuwa mmepunguza kwa kiasi kikubwa matatizo ambayo kwa nao watoto hawa. Lakini vile vile tunaahidi kama shule kwa vifaa hivi tutavitunza sana, kwa tumevitunza sana, hata kija mbeleni siku nyingine mtaona kwamba vinafanya mrejesho ambao ni mkubwa katika swala zima la kuendeleza elimu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje?
Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.